Simu.
Unataka kuchukua, unataka kudelete na nishaona.
Acha sister yako alijisave queen kwa simu yangu.
Eh.
Sasa tunaweza mpigia atakwambia mimi na yeye hakuna kitu tumaifanya.
Unajua kitu sielewi ni kwa nini mnaongea hivyo na sister yangu?
Sister yako alinitumia tu nails kwa viewers only.
Unajua sielewi mbona unanidanganya, nimeshaona, sema tu kweli. So akisema zilikuwa round, ni kucha bado alikuwa anaongelelea. Alafu unanidanganya na ni sister yangu. Unajua ingekuwa mtu mwingine huko, sawa. Lakini sister yangu, unamuita umwambie nini?
Seriously. Sisi.
Basi mbona unamuita? Unamwambia sikuje? Unajichanganya pia wewe. Ungekuwa ushasema ukweli, story ingekuwa ishaisha.
Sijamwambia kitu. Ni kama I'm cheating with her.
Unajua unanikasirisha.
It's not hata hivyo.
But you are cheating.
That is how it looks like. Kwani what do you think cheating is? Hiyo ni cheating.
Sasa
Sio si cheating.
Alafu
excuse, habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu. Ni aje?
Poa.
Unajua nilikuwa natembea kwa hii estate nikaambiwa, kaka.
Eh. Eh. Sipendagi watu wakishika manzi yangu hivyo.
Oh, ni salamu tu.
Sawa.
Alafu tena nilikuwa natembea tembea hii estate nikaambiwa watu ni wengi. So actually I'm called Nemwel na tunapeana promotion kidogo.
Oh, sasa promotion ya nini?
Okay, mi hufanya vitu za online content ya online. So mara nyingi naendanga street, naongelesha watu, then wanapata gift ya do.
Huu ni creator, huu ni wale wa creator.
Eh, content creator. So if you don't mind, maybe mnaweza ni support as I tell you much about us.
Na hii support hii tunapata nini?
Tunafaidika.
Inatusaidia na nini sisi?
Okay, ni kusubscribe, alafu as for you, mkikubali tuta participate kwa contest. So mimi uliza watu interviews, street interviews.
Ah, hatutaki contest sisi, tuko tu sawa.
Mko sawa?
Sasa unajua umetusimamisha tukienda shughuli
Tulikuwa busy.
Mnaenda mambo yenu.
zetu.
Alafu creators unajua venye wanafanyanga, wanataka kuweka kila mtu kila mahali. Hatutaki hivyo. We exit man, acha story mingi.
Hatuweki, ona, madam, hatuweki watu kila mahali. Unaona? Our intention inakuwa very simple. Niliona mkishikana mkono, nikasema maybe ama nika assume ni couples. Ama my guess was wrong maybe.
Huyu ni manzi yangu, but sijapenda vile umemshika. Huyu ni manzi yangu.
I'm sorry. Take my apologies. Mrembo, umenisamea.
Sawa. Ni sawa ina
So mi uliza watu ma questions na more especially we focus on couples. Watu wako kwa relationships. Because channel yetu basically inakuanga ni ku encourage watu wanataka kuingia into relationship. So that's why mnaona it qualify, nimewasimamisha nyinyi cause nimeona ni kama mko kwa relationship. Alafu above all mnapatanga do
Eh. Acha sasa.
5K 5K kila mtu.
Hii 5K ni ya kufanya kusubscribe tu.
tu ama
Okay, kusubscribe ni one way ya kutu favor, then 5K ni ya kuprovia the subscribers cause kuna wengine hata ukisubscribe by the way utakuwa member, utakuwa unaweza nitumia kitu na niambie go to the street uliza watu questions.
Eh.
No. So pesa inakuanga ya the viewers wananipea, wananiambia uliza watu this and these questions, huwa wananitext kwa WhatsApp hizo maswali.
oh, si mbaya basi.
So ni kuwajibu tu.
Sawa nayo.
Mi niko sawa nayo. Juu si bure.
Na imagine ni simple, ashasema, kwa hivyo hakuna kupinga.
Mama ashasema. Yeah.
Okay, alafu bado kumbukeni, tukiflow vizuri, tukiwa transparent, tunakuanga na bonus. Bonus inakuanga kama 2K 2K.
Hiyo ni poa pia.
Sasa kuflow nini hiyo?
Mkiflow na the questions.
Sawa.
So at the end of it, tunaweza toka kama kila mtu amepata 7K 7K. So it's that simple.
So tukimaliza hii contest tunatupia 7K.
Cash. But pia mnaweza confirm, madam, naona uko na smartphone.
Sawa.
Unaweza ingia tu YouTube yetu confirm.
Tunaweza na simu yako.
Ndio isikuwe ni kama sisi ni maconman ama mimi ni conman.
But
Alafu utaniambia kuhusu.
unajua siwezi mpea simu. Ni huyu ni mtu asiamini bado.
Okay, mimi hata naweza songa kando usearch. Nikupe tu jina.
Eh, niambie unaitwa nani?
Okay, search Gucci alafu Nemwel.
Sawa.
Hiyo ndio jina yetu ya YouTube.
Oh.
Si mnaona tunakanyaga 80K subscribers by weekend.
Nimekuona. So
So that is me. So hiyo ndio platform yetu.
nimesubscribe.
Sawa, acha nitaangalia kwa simu yake alafu nitaweka kwa yangu pia.
Kweli.
Yeah.
Ilikuwa naonyesha video fulani ya watu waliwin pesa ndio at least ni wa win completely. Because sasa bado najua mko na doubts.
Of course.
Of course. Hii pesa hii sielewi venye unatupata tu kwa barabara unatupea
Unatupatia tu bure.
Okay.
7K.
Naijua.
Mi utafuta couples. Mi utafuta couples. Na ukiangalia vizuri uta realize the show, hizo picha nyingi ziko kwa video ni mimi na two people.
Oh.
Oh.
Mimi na two people.
Na nikuulize, wewe unahitaji do? Hii 7K.
Kuna jua sana nani hataki do sahi.
Anaweza kupeleka ice cream.
Tunaweza hadi mahali tunaenda tunaweza tumia hiyo do.
Ni venye mamzi amesema.
Oh, mko na shughuli yenye na
Ni venye tu mamzi amesema.
Tunaweza tumia hiyo pesa.
kweli.
Namsikiza tu.
Okay, so for that case, wacha nisipoteze time. Huwa tunairecord. So niko na mic iko hapa hivi.
Then tunakuanga na cameraman mwenye lazima record ndio tu present kwa the viewers.
Okay.
Because mnajua mara mob the viewers ndio wamenituma.
Okay.
So nikiwapatia pesa lazima wajue ilienda kwa kina nani, walisema nini na wanawa advice nini.
Oh,
I hope you are okay with that.
sawa.
Naona madam ni kama
Kidogo but si sawa.
iko sawa.
Ni sawa.
So for that case cameraman wetu anakuanga the other side pale.
Oh.
Oh, ule. Ni sawa.
Umeona?
Sawa, eh.
Namuona.
So mnaweza muwevia, then once mumemuwevia, hii inakuwa ni kama msha confirm, we can start recording.
Sawa.
So tusha sign the agreement.
Eh, ina shida.
Okay, so tunaweza songa hapa kando kidogo, juu tuko kwa barabara, at least tukuwe na our own privacy, si ndio? Pia tusikae kwa mlango wenyewe.
Ah, content creator sawa.
Madam, unaweza simama tu hapo hivi? Kaka, wacha simame hapo. Kaka, nasikia unasema hao ma content creators hao. Imagine si ni wazuri.
Tunawajua, si ati hatuwajui, tunawajua.
Eh, lakini pesa, unasimamisha tu mtu na maybe ako na haraka.
Pesa.
Okay, that's why tunapeananga pesa juu pia pesa inakuja ka bonus.
Eh. Eh. Hii iko sawa, hii inafaa hivi.
Iko fine.
Eh, juu at least unalipia mtu time yake.
Kweli?
Mm.
So maybe tunaweza anza na introduction, at least the viewers wajue majina yetu, ndio tukiongea maybe kuna jirani yako ajuangi jina yako ama kuna jirani yake ajui jina yake.
Oh,
So kaka, waitwaje?
mimi naitwa Steve.
Steve.
Steve, yeah.
Okay.
Mimi ni boyfriend wa Mamzi hapa.
Oh, okay.
Eh,
Mm.
Madam unaitwaje?
Tanuri.
Tanuri.
Eh.
Okay, so guys, we have Steve and Tanuri. Kama kawaida, tuna welcome kwa show yetu
Thank you.
Asante.
because tunasemanga Team Nemwel, Team Strong. Mrembo, this is a very big team. Kenya nzima sahii ndio the number one entertainment channel. So feel free, feel at home, feel part of the family. Si ndio
Yeah,
Thank you.
kaka?
sawa man. Mi sitaki story vingi, eh?
So,
So I'm welcomed.
You're welcome.
Yeah.
Okay, so tunafurahia since pia nyinyi mko humbled.
Mm,
So kaka, mi unajua mara mob natakanga kujua watu walimitaje. At least juu tuko na single viewers karibu 80%, pia wajua walipata wapi msupa kama wako.
yeah. Mamzi, tulipatana wapi?
Mm. So, tulikuwa tumeenda event na niko na rafiki mwenye pia ni rafiki yake but sikuwa najua hivyo.
Okay.
So, venye tulikuwa kwa hiyo event, rafiki yetu akatuintroduce, then tukaanza kuongea, tukakaa pamoja kwa hiyo event, tuka exchange numbers.
Okay.
So kutoka hapo vitu zikaanza tu kuflow naturally.
Niko na swali kabla uende mbali.
Eh.
Mm.
Hapo kwa ku exchange numbers, who came up with the idea? Okay, I knew it guys.
Ah, uko sure ni mimi nilishoot shot kweli?
Wewe.
Unataka kudanganyana hapa? Unataka kudanganyana?
Sema tu, sema tu ni wewe. Ni wewe.
Ni ali shoot shot.
Acha niseme, but mimi venye mimi naikumbuka, mimi nakumbuka akisema by this is mind ukinipea namba.
Eh. Ai.
Hivyo ndo mimi nakumbuka, but hivyo venye amesema, acha ikuwe tu hivyo.
Oh. Okay.
Acha ikuwe tu hivyo.
So guys, madam, acha nikwambie. Hii inakuanga a very controversial point. Guys, lady akikwambia by the way si mind ukiwa na namba yangu, ni ame shoot shot ama ni the guy? Mtuambie kwa comment section, si ndio? Madam, so wewe ndio ulishoot shot in short.
Hapana.
Acha tu tuone na kenye alisema, nisiende kupokea maneno huko mbele.
Eh.
Oh.
Acha tuende na yeye.
So wanasemanga your weapon shall be used against. Kwa hivyo unaweza sema hivyo mbele ni kesi.
Mbele naweza enda kwa nyumba tuonani, akatae kushika simu.
Kweli. Mambo ikuwe different.
Yeah.
Madam, what was the feeling ama how did you feel about it all?
Mi venye tuliintroduziwa alinibamba. Ndio maana hata niliweza kukaa na yeye time yote, nikaweza kuongea na yeye like nilifeel tu comfortable nikiwa na yeye.
Okay.
So sikuwa na issue like kuendelea kuongea na yeye afterwards. Ilikuwa tu sawa juu nilikuwa nataka kuona mahali itaenda.
Okay. We ni risk taker.
Eh. Eh.
Okay guys, madam ni risk taker.
Ndo alitake risk akishoot shot. Unaona?
Okay.
Unaona?
Inamrudia tu guys.
Inamrudia.
Kaka, what about you?
Mm.
To assume ali shoot shot, what was the feeling on your side?
Yeah, alinibamba manzi. Unajua ile kitu naonanga love at first sight. Sijaiamini bro. But this time niliona hivi nikajua this is the one.
Kweli.
This is the nikimwongelesha alikuwa anaringa.
Okay.
Unaona tuko naye hapa ana smile.
Kweli. So guys, wale wanasemanga love at first sight ni mambo ya wazungu. See for yourself.
Ndio wanapendana.
But she's the one for me, man.
She's the one for you.
Deadly.
And when was that, by the way? Tujue pia mme date for how long?
Bro, hizi maswali sasa zimekuwa mingi.
Ni mingi lakini remember kaka, we are doing it for the viewers, eh?
Zimekuwa mingi.
Lazima wa learn cause kuna mtu mwenye anaweza ingia into relationship aanze kuleta doubts, aone ni kama anapenda too soon.
Zingine ni personal, zingine hata labda hatujaleta hapo nje, zinataka tulete nje.
You are lucky. Kumbukeni mko kwa the luckiest team. So msione ugumu wa kutuambia, just open up. Itasaidia wengi na ikisaidia wengi, kumbuka ni hao wananifund, na the more they fund me, the more I tip you guys. Unaona?
Time.
So wacha tuambie, si ndio?
Time ni kitu crucial, but acha niachie mams. Najua mimi nikileta labda yako anataka.
Okay, guys.
Acha niachie mams alete atuambie.
Yeye ndio kucontrol kila kitu.
Haya. I'm a gentleman.
Okay, madam, tuambie tu.
Ilikuwa like about 6 months ago.
6 months ago.
Eh,
Okay.
6 months. Unajua wenyewe ni time mingi sana together.
Ni kweli, ni mingi.
eh,
6 months.
Okay.
Yeah.
eh,
So 6 months down the line mumekuwa pamoja.
eh.
Kaka, challenge imekuwa kama gani? What has been the biggest challenge for the 6 months?
Unajua, wow. Sitaki ufeel offended. Sawa. But kubali tu nimwambie. Sawa. But usikuwe offended. Unajua bado nakupenda.
Sawa.
Okay.
Unajua bado nakupenda.
So,
Guys, there is love out here.
So, mi feel sometimes mami hutaka time mingi sana.
Okay.
Time, si kila time lazima tukuwe tunaongea, si kila time inafaa to text, calls. Sometimes hadi nataka time yangu alone, nandigi.
Okay.
Alafu pia tuseme, sitaki kusema ni mclingy because atajam. But anatakanga kukua around sana.
Tuambie tu zote. Oh.
But mi nampenda hivyo.
Okay.
Yeah, nampenda hivyo. Zingine sidhani ni poa nikiambia watu.
Sema tu. Guys, si tumegundua na uma akipuliza, kwa hivyo aendelee.
Zingine nikiambia watu haitatoka venye inafaa. But all in all ni manzi mfiti, but hii time kuna hii part ya time hii, I think anataka time mingi sana.
Oh. So ni demanding time wise.
Yeah.
But do you unakuja una make up for it?
Si bado we are still together.
Kweli?
Inamaanisha hii ni kitu nimekuwa nikifanya.
Okay.
Hata kama ni challenging, bado na push.
Bado una push.
Yeah.
Okay, madam. Anasema ukweli ama anatudanganya?
ni kweli, mi naona kama saa zingine nitampigia, akose kushika, alafu nikasirike juu mi nataka attention na maybe hawezi nipatia attention hiyo time.
Inaweza kupea attention.
Okay.
Sasa na nitajam juu ninaona kama hana time yangu, alafu ninaanza sasa kufikiria sijui ako wapi, anafanya nini, vitu tu mob. Like, naanza kuoverthink na mi namtaka maybe akuje saa but hayuko.
Oh. Kweli.
Alafu anapenda kunishuku sana.
Eh,
Kweli. Basi ni wewe unafanya na overthink.
Kila time wewe uko na nani, video call nikuone.
Oh.
Hizi si vitu kama ni relationship unafaa trust.
Kweli.
but sasa unajua ukikosa kushika simu, sasa nitaanza si ati sikutrust, but sasa si lazima tu nita overthink juu unajua sijui mahali yuko.
Hadi sasa bado ni trust.
Alafu pia unajua maybe unashika na maybe kitu mbaya imekufanyikia.
Nakupata.
So,
Uko sure si kunishuku hiyo ujitetei.
imagine
In fact, imagine, hiyo ndio ilikuwa nikuulize next.
ah ah.
Akipiga simu unashika.
Mi nashikanga kila saa.
Okay.
Juu mimi siwezi taka kufanyiwa vitu anafanya.
Kweli.
Nini hizo unafanya?
Mi ukikosa kushika simu, mi siwezi kosa kushika simu.
Kweli.
Eh,
But ushaimuaddress.
nishai mara mingi but anajaribu.
But ana change ama change. Okay.
Okay, bado ni issue but ameanza kujaribu jaribu.
Oh.
Juu pia lazima nimuelewe pia, hawezi kuwa hapo kila saa.
But ni understanding,
Okay.
Eh,
anajaribu.
Kweli.
eh,
Guys, hapa hivi I think wanamaanisha communication is key.
mm,
So mawasiliano very important.
eh.
Okay. Madam.
Juu hiyo ndio itafanya
But tena tusicommunicate sana, tutabore.
Oh, msicommunicate sana.
Tutabore.
Guys, hapa kuna very important point. Communication is key. But too much communication is boring. Na relationship haifai bore. Si ni kweli?
eh, ni hivyo.
Ikibore alafu sasa hapo ndo unapata boy na dem mwingine unambigi.
Kweli. Okay.
Na mi ni msee loyal by the way.
Oh.
Sitaki ikuwe hivyo, ndio maana unaona na keep distance, distance,
Mm,
Kweli.
distance.
Congratulations.
Na hiyo ni ukweli. Yeah, hayo siwezi complain.
Mrembo, ushaimwambia kile ulimpendea?
Ah, I think lakini ilikuwa kitambo.
Kweli?
Sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki,
Akukumbushe?
Ilikuwa kitambo.
Mkumbushe.
sikumbuki.
Mkumbushe.
First of all, height. Unajua pia wasichana na tall, dark and handsome.
Kweli.
Height, vile anakaa.
Bro, hapa umetolewa nje.
Kweli?
Hapo unakaa kando.
Okay guys, wacha mimi nikae kando.
Vibe yake. Sasa, si nilikuwa nimekwambia alinimake comfortable.
Songe tu huko juu ya hiyo gari huku hivi itakuwa best. Poleni for that. Alikumake uka feel comfortable.
Venye tu tulipatana na yeye nilikuwa tu comfortable. So, pia ilikuwa poa. Juu unajua unaweza kaa na mtu ni stranger. So, uko sawa na yeye ama unashindwa kuongea. Basi na yeye nilianza tu kuongea naturally. Na pia ni mzuri, ni mtu mzuri.
Oh, okay.
Ako na roho poa. Anapenda watu, anapenda kusaidia watu. So ilinibamba.
Sifa zote ni zake.
Ni zake.
Okay. Nimesikia na nimesikia pia point yako guys. Alisema nimetolewa nje but kuna wenye anapenda short, short and what? Tutajua huko mbele, si ndio?
Light skin.
Kweli?
Light skin wako kwake na huko.
Kweli.
Huko.
Okay guys, haina issue. Tutaenda tu vile atasema. But uwanja ni wako kaka. Wewe ulipendea nini madam?
Unajua first mi hupenda dem cause ya intellectual anafikiria. Anafikiria fiti. Huyo ni dem ako na forethought, unapata. Anaangalia vitu vi different.
Okay.
So I think venye tu alikuwa anafikiria, alafu alikuwa anatana kiakili. Andigi. Yeah. Mostly that, alafu light skin one. Unaona? Na ni mtu naweza beba.
Okay.
Nataka kumbeba na mbeba.
Okay. Portability.
He's very portable by the way.
Okay.
Yeah.
So ni mtu uko na power bank kando yako.
Akichoka nambeba.
Oh. Madam, leo inafaa kwa wewe. Si ndio?
Si ndio?
Asiseme kwa watu na akose kufanya.
Ananibeba, tukienda ananibeba.
Kweli. So for that matter kaka, nataka tufanye hivi. Nitakupatia mic, mimi nisonge kando, mwambiane sweet words, umpe maneno matamu, akuambie maneno matamu, and to our special viewers, ensure you copy paste. Mukisikia vile atasema ikikubamba, copy paste kwa mpoa wako.
Unajua no blush.
Go blush.
No blush. Sasa acha mama atupe mistari tuone.
Ah, unaangusha gangster point kaka, usiblush.
Ah, zi.
Mimi hata nitakuwa kando, ni wewe na yeye na show yetu. Si hapo itakuwa sawa?
Mimi niko on.
Kwa sawa? Madam, si utaanza.
Sawa.
Wakilisha warembo. Kaka, mimi acha nisonge kando, hiyo hata sifangi kusikia. Sawa sawa?
Sawa.
Okay.
Una blush.
Eh, si.
Si mshauri. Niambie tu kitu yenye una feel.
Unanibamba na nakupenda sana.
Fungua roho.
Na mi sijui, napendanga tu kuwa na wewe kila saa, kama ingewezekana tukiwa tu pamoja tu kila saa, mi ningetaka hivyo.
Walai.
Napenda venye unakaa, venye huwa unafanya vitu.
Hebu niangalie ukiniambia. Niangalie, niangalie contact.
Nitaanza
Niangalie.
si unajua tu siwezi, juu nitaanza kublush. Mi think ni hivyo tu. Unanibamba sana.
Leo niambie unanipenda ukiniangalia.
Sawa, nakupenda.
Mimi. Pia nilikuona. Nilisikia tu nikubebe kwanza. Nibebe. Nikubebe tu kwanza cause wow, umenibamba videli. Alafu venye unafikiria videli.
Mm.
Hadi na feel guy. Sijui niseme nini, but for sure wewe ni manzi yangu nakupenda, sawa.
So, mm.
Sawa. But
Sawa. Ama nimewakatiza?
Ah.
Kwa sawa.
Mm.
So guys, we are hoping mumesikia, si ndio? Mrembo umewakilisha the ladies.
Eh, course.
Kaka, umewakilisha the men.
yeah, sure.
Okay. Naona madamu ako na furaha.
Eh.
Nataka tufanye hivi.
Mm.
Nataka advise the single ladies watching our show. Advise something about love and relationship. What can you tell them?
By the way, nimewahi kuambia, nakwambia huyu madam ni very intellectual. So hizi ni vitu anafanya videli.
Oh.
Okay. Unaweza tuambia tu madam. You never know.
Okay.
Naingia hivi. Oh, twendeni tu kule. Huyu ni kama amesema anageuza gari. So we are sorry guys. But hiyo ni kawaida, ukienda kwa wenyewe unaishi vile wanaishi. Umesema ni intellectual.
Yeah.
Okay, so kama ni intellectual, madam, do your thing.
Yeah. Okay. So, first of all, relationship si rahisi, but kama mnapendana na mtu wako kama sisi sasa, itakuwa tu rahisi kucommunicate, venye mnafanya mambo, itakuwa like easy for the both of you kuwa in sync.
Okay.
Kama sisi, acha nitumie example yetu juu I think we're the perfect couple. Mpendane tu, like ukianza kuwa na mtu, weke tu roho yako hapo yote, kichwa yako, fikiria tu mtu wako, like venye mtagrow pamoja, like venye mnaweza fanya vitu zikuwe better for the both of you.
Really?
But mainly ni communication, kuaminiana, kupendana.
Okay. Kaka, kazi kwako sasa.
Sasa unajua mimi sina akili kaa yake. Unapata, but najaribu. Huwa na feel mtu asiwahi kudanganya by the way. Hakuna true love.
Okay.
Naona huyu nampenda na yaani kidogo tu hivi nimuoe, ni venye ako na kichwa ngumu asikii.
Okay.
Nilikuwa anisikia, angeshamuoa.
So kichwa ni ngumu asikii.
But point ni hii, love iko man.
Otherwise.
Love is there.
Kweli.
Hata kama ni ngumu, bado tuna push cause msichana sikii maneno, but bado ni manzi yangu na nampenda.
Okay.
Unanidigi?
Kweli.
So we push na umuelewe pia, elewa spouse yako. And yeah, I think you'll be able to find someone perfect for you.
Kweli.
Yeah.
So madam, tafadhali mlegezee for the sake of team kubwa apate ndoa.
Sawa. Pia yeye ajikaze, ajikaze ndio ani soften nisikuwe kichwa ngumu pia.
Msikia kaka? Kuna kitu anataka kusema lakini hawezi sema, but atakwambia. So ajikaze ndio soften.
Nishampata, nishampata, nishampata.
Ushampata.
Na hiyo I think ndio step one.
Step 1. Na steps ni ngapi? Mpatie tu clue.
In the step one, unajuanga step one ni kuongea. Hizo step zingine hizo unajaribu kuleta mbele hizo.
Na zingine bado.
Kweli?
Unajua pia 6 months ati ni mingi hivyo. So, kuna safari ni
Safari ni ndefu.
So step one bado sijapita.
ndefu. Umepita step one. Sasa unaanza hizo zingine.
Sio kupatia clue ziko kama ngapi hivi? Ndio pia charge vizuri.
Si nimekwambia sikiangi maneno.
Wacha tuambie guys, wacha tuambie steps ni ngapi ndio pia the guy ajue amebakisha nafasi kiasi gani, si ndio?
Sasa si kwanza next step I think ni kuimprove kwa hizo vitu zenye ninamwambia anafaa kuwa better at.
Okay. Okay.
Si steps za kujiekea hizo. Kuna steps kaa hizo.
Hapana. Juu sasa unajua siwezi shinda nikicomplain about the same thing over and over.
But the important one tumeshapita hizo.
Ushapita important part.
Okay.
Tuko hapa.
So guys, hapo wacha tusisisitize sana, wanajuana, si ndio? So sisi tunafurahia kuwa host kwa show yetu. It has been nice having you. So far tuko na 8 points out of 10.
Yeah, for sure.
Tumebakisha 2 points, we seal the deal. So point number 9 inakuanga very simple.
Okay.
But before tufanye point number 9, ningependa at least msalimie mtume hata salamu. By them mmeintroduce hata kwa parents.
Mamangu anamjua.
Wanamjua? Okay.
Tulipatana na mama yake kwao. Actually, huko ndo tulikuwa tunatoka hadi.
Oh. Oh.
Yeah.
Okay. Na wewe on your side wanamjua?
Anamjua. Yeye anajua my mom, but my mama bado hamjui.
Oh, kwa picha. So I guess kaka, hiyo ni part of the step. Though hataki kuguzia. But
Nataka kupatana na mama.
Si ndio, si unajua mamangu. Sasa mbona mimi nisijue mamako?
why not? Equality matters.
Kesho ni mimi na wewe.
Sawa.
Really?
Of course.
Sawa.
Okay. So tufanyeni hivi, tusalimie watu wawili watatu na tuwakumbushe they subscribe to their number one entertainment channel hapa hivi, si ndio?
Sawa.
So mrembo utaanza ama ni ataanza?
Naweza anza? Nasema majina zao ama na
Unaweza sema tu hata majina ndio at least wakisikia wanajua ni wao, si wengine.
Oh. So, nataka kusalimia rafiki yangu anaitwa AC na sister yangu anaitwa Patricia.
Okay.
Na waambie wa subscribe kwa channel yetu.
Oh, and I'm subscribe kwa channel.
Ashatuma salamu.
Eh, mtaniuliza.
Kweli?
Eh.
Ashatuma salamu.
Kweli?
Hi guys. Hi guys. So mimi nasalimia shout out.
Ah, iko sawa?
Salimia kidogo inanileta pande ingine.
Oh, inakuingiza kwa Muluya vibe.
But uko on.
Okay.
So na shout out my boys Yujo na Jijo.
Okay.
Yeah, I'm my guys wangu vi deadly. So guys, shout out. Alafu you subscribe and share.
Kweli.
Yeah, for sure.
So umesikia guys, msisahau. And for me guys, wacha pia leo niwasalimie my special viewers, keep on supporting us. Tunaelekea 80K subscribers. So kama una watch na umefikia hapa hivi na utusubscribe, manze unapotea, usiwachwe nyuma. Team Nemwel, Team Strong.
Wako na jokes.
Wana jokes, ndio?
Una joke.
Guys, wamesema na tumepatana na wao, wanasema mna joke. Guys, let's reach 100K subscribers mara hiyo hiyo, si ndio guys? Tunawapenda sana, tumalize show. Sio itakuwa sawa? Umesave aje madamu wako by the way?
Naweza kuonyesha.
Kweli?
Naweza kuonyesha.
Acha tuone. Naona vile pia kuna curiosity.
Anajua si ati ajui. Mamsi. No? Mamsi.
Okay.
Mamsi.
Mams, fanya hivi, mpe ajiwekee namba.
Mamsi.
Labda ametuonyesha maamuzi mwingine.
Weka namba basi. Weka namba. But ni wewe, kwani tunaongeanga na Yesu umeona na jina yako sawa. Wewe wacha.
Sawa.
Sasa uniamini.
Yeah.
Kweli?
Mm.
Acha tuone. Okay guys, ni kweli ameseviwa Mamzi. We, huko nje majina ni mingi kweli. Madam, you like the name?
I love it.
Okay, umemsave aje?
Yeah. Mine.
Mine.
Mm.
Okay. Acha fanya tu hivyo, mpatie yake namba ndio tujue kama ni yours ama pia unatudanganya.
Watu wanakuanga mloyal kama tu mimi. I think hii ni like, unasikia wanasemanga like repel. This time physics imetuleta pamoja.
Oho, imefail ikawa connect.
Yeah.
Imetuconnect we deadly.
Okay. So guys, wacha tuone.
This is the one. Time.
Guys, ni kweli ameseviwa mine. Uwe. Tayari mshapass hiyo. Tumebakisha 1 point peke yake then tumalizane na hii story. Na hiyo 1 point inashindanga wengi, but we are hoping nyinyi haitawashinda.
Mm.
Si ndio?
Mm.
So inakuanga very simple. Unajua siku hizi wanasemanga vijana wako na wamamas. Na bado kuna wengine wanasema the ladies wako na wababas. No. So I think it would be nice if you can maybe prove, unaweza mprove maybe ni yeye peke yake hauna mbabas.
Yeah, mi naweza.
Are you ready?
Yeah, niko ready.
Okay. Kaka, what about you?
Mimi sidhani niko ready mtu go through my phone hivyo. Privacy.
Hata si phone, mbona anajishuku?
Unajua simu ni najua hivyo ndo kunaenda. Privacy yangu kidogo sitaki mtu anatamper nayo.
Kweli.
But si unanitrust.
Ai, but sasa mi niko sawa nayo. Eh, nakutrust lakini mbona umeanza kukata?
Ama unitrust. Sasa mbona tuonyeshane simu saa hii unanitrust?
Mbona si ni yeye anaona?
Mimi naona hata si yeye anaona.
Eh, si ni utaonyesha.
As long as I trust you and you trust me, I think tuko sawa ama.
Kweli. But madam, kumbuka, we are doing it for the viewers.
Sidhani kuna need hapo.
Mm.
Unaona? Alafu tena pesa tunangoja ni ya the viewers, si yangu.
Mm.
So we just have to prove it to them.
Sasa si basi kama unajua ufichi kitu si tushamaliza hizo step zingine, si basi tumalize tu moja.
Nikamwambia huyu msichana ni kichwa ngumu. Huyu msichana hasikii.
Ah ah, mbona mimi nakubali na wewe hutaki kukubali?
But kama hii ndio unaita kichwa ngumu, hii kichwa ngumu ni mzuri.
Hey.
Ladies first. Now I'm a gentleman.
Kweli.
Sawa, mimi I have nothing to hide.
It's okay.
Mm.
Okay, but tunaweza fanya hivi kaka. Tukiangalia yake, unaweza mpea tu simu yako ashikilie. Si ndio?
Mm.
Sawa.
Sawa.
So unlock tu yako msupa. Utupatie, tupitie pitie. Then maybe, you never know. Okay. Kaka, naona hadi umekaribia. So kile tutafanya, tunaingia kwa transaction. Ukisikia jina ya mwanaume unashuku, unamuuliza akwambie.
Transaction.
Before tufike hapo, mrembo, kuna mwanaume anakutumia pesa?
Hapana. Mm.
Kumbe anamtrust.
Okay.
Eh, mi namwamini kabisa.
She's the one.
Mi sina cha kuficha.
Oh. Okay, so tufanye hivi. Ukisikia tu jina kaka, you just tell us, eh?
Okay, kuna Monica, that's a lady, si ndio?
Monica ni lady.
Lucia, that's a lady. Hii ni Michael. Ni Michael ama ni Michelle, madam?
Ni Michael.
Michael, who's Michael?
Michael ni nani?
Si ile shop yenye iko karibu na hapo kwetu, huyu mtu wa duka.
Oh, namjuanga kama Mike.
Oh, ni duka.
Mm.
Okay, amenunua bundles.
Nani mwingine?
Okay, kuna matatu amelipa, tutasema. Watu unaweza jionea, usiseme ni kama ni mtu.
Oh, naona.
Oh. Okay, kuna supermarket pia amelipia hapa. Cha tutoke hapo. Airtel Money kama kawaida. Okay. Kuna Jeremy. Jeremy, who's Jeremy, madam?
Ni rafiki yangu. Unamjua?
Rafiki yako.
Uko na rafiki anaitwa Jeremy?
Eh.
Jeremy ni nani?
Humjui? Ai, nishakwambia kumhusu ni wa tulipatana na yeye.
Ah,
Nilikuwa nimeenda event.
Oh.
Tukapatana na yeye.
hizi stories za event hizi.
Ah, sasa si ni venye unafanyanga networking hivyo.
Si network na wanaume. Na mbona anakutumia do?
Sijui.
Okay. Kuna Simon tena. Scholar, that's a lady, si ndio?
Mm.
Kamau, Kamau madam, that's a guy, si ndio?
Yeah.
Kamau ni nani, madam?
Kamau ni kazini yangu.
Oh. Okay.
Tunacha Jeremy slide hivyo.
Kuna George. Huh?
Tunacha Jeremy slide.
Au sijali. Bado kama bado una doubt tunaweza ingia tu kwa WhatsApp.
Eh, unaweza angalia chat.
Tuingie WhatsApp. Acha tuingie at least ndio utulie. Unajua pia hatuwezi penda kile tumepata mzuri ishe vibaya. So acha tuingie WhatsApp, madam, tumprovie, si ndio?
Sawa. Sawa.
Haya, so what I'll do, naitwa Jeremy, si ndio? Acha tutafute Jere tuone. Okay, nimetafuta J, imeleta tu dem Faith Jeru. Unaona?
Mm.
That's a lady. Okay, acha tuone.
Kuna Jeremy.
You never know.
Sijaiongea naye WhatsApp.
Okay, kuna pale naona tu imeleta Jeremiah and I think ni kwa group. Acha tuone anaambiana nini. Okay, the group naona ni watu 232. Okay, so kwa group hakuna haja tuangalie juu ni wengi, si ndio?
Mm.
Okay, sioni anywhere. Okay, acha tutoke hapo hivyo. Acha tuandike nini? Tuandike love. Si ndio? Okay, madam ako very open. Yeye hata she's very very open.
Mm.
Okay, so kaka ukisikia maybe kitu funny unaniambia. Okay, kuna group, kuna love imeletwa kwa group. Okay, group inaitwa Mercedes Lovers. Okay. Acha tuone iko na watu wangapi.
Eh.
340. Okay. Group inaitwa Mercedes Lovers. Madam.
Unatafuta lava?
Madam unapenda Mercedes?
Hapana. Eh, napenda Mercedes.
Okay. That's your dream car?
Yes.
Ama pia unatafuta love? Amekuuliza swali, acha niache ujibu.
Ah ah. GLE tu.
GLE.
Yeah.
Okay. Mungu atambariki nayo guys. Hapa kuna nyota. Kaka, naona unapenda gari gani?
Of course, kama mams kwa kimoja, G-Wagon hapo videdi.
G-Wagon.
Chana GLE, GLE ni ya wamama.
Okay. GLE ni ya warembo, si ndio? Sawa sawa. So tufanye aje? Okay, love naona imeleta kwako kaka.
Mhm.
Tena kwako.
Sema nani ametuma, ni ametuma, si ndio? Gangster, usishukishe gangster point.
Obvious. Yeah.
Bado nakupenda.
Okay, wacha tutoke love. Tuandike nini ingine? Unamwambianga jina gani crazy ama jina gani sweet? Tuone kama kuna wenye anaambianga hiyo jina pia.
Amekuuliza swali.
Si wewe kwani hujui jina unaniambia?
Oh,
Atuambie, si ndio?
Eh, si ndio unatuma wewe niambie. Sema.
mimi nataka achana na mimi nataka last night was great.
Okay, acha tutafute night na great.
Eh, night and great.
Okay, hivyo ndo unaambiananga huku nje.
As kama usiku tulikuwa pamoja, of course the night was great.
Okay.
Mm.
Acha tuangalie. Okay, night naona tumetoka kwako, yako hatutasoma. Tukipata mtu mwingine tunasoma.
Sawa.
Okay, kuna group pia, acha tuone wanaambiana nini kwa group. A group na iko na watu ngapi? Watu 173. Acha tutoke hapo hivyo. Okay. Okay. Night tena imekuja kwako kaka. Kwa group kuna night tena. Hey, madam. Auitwangi night?
Na nani kama si yeye hakuna mtu mwingine.
Uko mloyal hiyo design.
Eh.
But mi sikuwa na mi namtrust. Najua Sina story mingi basi bado nikaa yeye.
Acha tutafute sleep over. Okay, so nimeandika sleep, naona imeleta kwa Meta AI. Okay, siku hizi guys, siku hizi AI pia inatuchanganya.
Lakini hadi madem siku hizi wanadate AI, sijui kama unajua hiyo.
Oh, okay.
AI za AI, story story na nini.
Oh, nimekupata.
Wana romanticize AI.
Nimekuget. Madam, are you part of them?
No, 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 no. Niko na mtu, mbona nifanye hivyo?
Oh.
Mm.
Okay. So guys, ni ukweli, ni ukweli kwa sababu inakuanga hivyo huku nje. Kama ni guys, tutaanza kuwa rada. Tutaanza kupitia kwa AI. Labda kuna yenye labda anauliza vitu specific, eh?
Naangalia hadi AI. Wanauliza hadi what if I like another person?
Na niko na mwingine.
Na niko na mtu.
Okay.
Hadi AI watu wanafaa waangalie siku hizi.
Zinawapea tips.
Tunawapea tips.
Kaka ni gwiji. Okay, acha tutoke hapo hivyo.
Lakini wewe unajua hizi vitu na mimi sifanyi.
Tuambie.
Eh.
Labda yeye ndio ufanya.
Eh, wewe ah.
Okay.
Mimi sifanyangi vitu kaa hizo.
So nimetafuta CUM, eh? Okay, CUM. Eh?
Si sema tu.
Na unajua si shida sasa ni nikisema hivyo, maybe kuna watoto wana watch show yetu ama kuna mzazi ana watch na you get?
Sawa. Hii ni kwa caption itakuwa hapo kwa subtitles.
Na sasa hiyo unajua si watu watasoma, watu watafikiria anasema come. Juu hata nikisema come ya kuja bado italeta tu hiyo, si ndio guys?
Kama
But nawaaminia, najua nyinyi ni wa sharp. You know what I'm trying to meaning, si ndio? Okay, so CUM, eh? Acha tuone inaleta wapi. Okay, kuna pale imeleta kwa group hapa hivi. Okay, acha tuone group iko na watu wangapi? Watu 173. Acha nione, labda nienda aliambia watu. Okay, naweza ona mwenye aliambia asiye mwenye aliambia watu, si unaona hata jina ileti.
ni aliambia watu. Of course.
Okay.
Nilikwambia I trust her.
Kweli. Acha tutafute nini ingine mwaga.
Hit. Kuna ku hit.
Okay.
Tu.
Kuna kuhit. Okay. Unaweza nichanua kaka, unajua pia dictionary ni tofauti. Okay.
But I trust her. Sioni hata haja by the way.
Okay. Kwa hiyo group bado kuna mtu anaitwa Brian. Uwe, okay. Na kile Brian anaambia tu kwa group. Mwaga yote hata sisomi. Okay. Hiyo ni mambo ya group, si madamu wako.
Si mimi nimesema.
Mabrayo, unajua mabrayo. Same confidence.
Umesema nitafute nini?
Hit. Hit it.
No, HIT, si ndio? Okay.
Kwani inaweza kuwa inaleta nini?
Okay. Okay, kuna mtoto hapa hivi anaitwa Stacy. Stacy ndio naona anamwambia is January hitting you hard? Okay. So hiyo hitting bado inaweza tumika vibaya.
Najua hadi kuna mtu pia anaweza kuwa anaitwa January.
Oh, but hiyo ni message. Wacha tuone. Juu umesema Januari, wacha tuangalie.
Ai, hapana. Eh, eh, eh.
Uliza January ni nani hapo? Because January will be hitting this thing.
Okay. Guys, ndio nimeconnect.
Eh, ah.
So unafikiria ni kama anamuuliza is January hitting you hard?
Mm.
So mtu anaweza kuwa Januari.
Eh, unasema mimi ndio overthinker. Sasa hiyo imetoka wapi?
Okay, Januari.
Eh, ah, ah.
Nimesearch Januari naona tu imeleta kwa text ndani. Si mtu anaitwa Januari.
Oh,
Mm.
but I trust her.
Yeah, mimi hai
Ilikuwa tu joke by the way.
Okay.
Usianze ku overthink.
eh.
Acha nitafute cheat tuone italeta wapi.
Eh.
No cheating. Okay. Kwa sawa. Hiyo naona imeleta kwa group tu bado. Sasa jionea tu kaka, unajua pia nataka una feel safe.
Hii ni group sure.
Hii ni group.
Oh, yeah, ni group.
Madam, hapa lazima uji-explain, lazima ukuwe straightforward.
Mm.
Nitafute nini ingine kaka umefikiria?
Unasema hujapata Jeremy hapo.
Ah, Jeremy sijamuona, hii ndio tulianza nayo.
Oh, sawa.
Okay, nini ingine?
Hii imenitosha mimi.
Guys, tutafute nini ingine P2. Ndio aliambiwa ameze P2. Okay.
Kuna pitu amemeza hapo, sijui because si yangu.
Hakuna P2. Kuna P2. Acha tutafute nini ingine? Pregnant, eh? Preg.
But na hii petite anaweza kuwa na ameshika mimba kweli.
You never know. Guys, nilisikia kuna madam aliniambia ladies wengine inafurianga kwa mgongo. Is it true?
Ni kweli.
Ni kweli?
Eh, kuna wenye haionyeshangi.
Ah?
Mimi najaribu kusema.
Nimesema wengine, si mimi.
Asi yeye.
Mimi nitajuaje mimi sina mimba?
Atakuwaje nayo na wewe ndio mpanzi?
Wewe si wewe ndio uko kama hujanipatia mimba natoa wapi?
Mademu ski hauwezi, hakunanga demu wa mtu by the way, acha tu nikuambie kitu sahi. Hakunanga demu wa mtu.
Okay.
Ni time. Sahi ni time yako. But this time nimepata wangu.
Okay. Oh, so it's your time.
It's my time. But kwa hao wengine acha tu niwaambie tu kweli.
Okay.
Hakunanga demu wa mtu.
Okay. So guys, hii yake ni unique.
Ni time yako. It's just umehesabiwa. Kwa wale sana wanaona game substitute.
Okay.
Come. Cheza hapa saa hii, acha nikae bench.
Okay, guys, hadi anakuita substitute come.
Come.
Okay.
Acha nikae bench. But this time in 90, game ni 90.
90.
Game ni 90.
Okay, so far kaka, itabidi tumejiangalia mwenyewe.
Hata
Utuconfirmie because ni mzuri mtu pia aconfirm, si ndio?
Sina shida akiangalia, mimi sina kitu ya kuficha.
And in the meantime, anaweza unlock yake tuangaliange pia.
on trust.
Si umeangalia yangu, mbona nisiangalie yako?
Sasa kuna unajua sometimes pia mimi ni model, sawa. So kuna some few pics huwa na receive na za mademu.
Ni nudes ama?
Si nudes, but kuna pics mi receive ni za kuonyesha tu watu.
Okay.
By the way, mimi ni model mdeadly. So ni kama unaniget. So ukipata hizo usikuwe na pressure, sawa.
But mbona unazisave?
Because ni kama judge.
Okay.
Si ukisha judge unamwambia
Of course, but kutakuwa nazo some few.
Alafu madam nikuulize, for the past 6 months amewahi kuambia ama sasa ndo anakuambia?
Si ndio ninasikia.
Aya.
Hivyo ndo inakuanga.
Oh, so at least show yetu imefanya ujue ni model.
Mimi sijai jua hizi mambo.
Okay. So to expect picha zako bila t-shirt.
Hizo wanaume wengi kwa wanaume wako na kifua wengi wako nazo.
Really? Nani?
Wewe una
Zako ni sawa, lakini wasichana, kuna za
Ah, siwezi kuwa nayo. Nilipita huko.
wasichana za wasichana is cause wananionyesha by the way I'm a
wasichana,
Oh.
model.
mbona hudelete
Basi unajua nakupenda.
But iko tu sawa madam.
hata kama
You never know, maybe ni kazi na ni profession. Wacha tu atupatie tuone.
Tunaanza na nini?
Acha tu waone kwanza transaction.
Ngoja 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 tu, ngoja tu kidogo. Kidogo tu.
Madam, chunga asidelete. Unajua sasa akidelete itakuwa ni kama tumerig the exams.
Basi. Sawa, acha nitafutie M-Pesa.
Umeingia kwa transaction, eh?
Hapo.
Okay, guys, huyu hadi ametufungulia transaction. Okay, so madam, ukisikia jina suspicious, you just tell us, eh? Okay. Kuna John. John ni mwanaume, si ndio?
Huyo ni mwanaume.
Collins, that's a guy. Alex, that's a guy. David, that's a guy. Patricia, that's a lady. Patricia nani kaka?
Patricia ni madam fulani au unifulia.
Oh.
Ai, uko sure?
Okay.
Madamu unifulia.
Ah ah,
Unamjua madam?
For sure.
mi simjui.
Hiyo nifulia tu.
Oh.
Si kitu serious.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Interest.
Judith.
Kwa nini hujaniambia kumhusu?
Cause ni relevant.
Si relevant. Kama anakuja hadi kwako sinafaa kujua.
Cause sasa vitu zingine sidhani ninaweza kuambia tu.
Okay. Judith, that's a lady. Judith ni nani kaka?
Judith ni mama wa mboga.
Mama mboga.
Nyanya.
Kweli?
Yeah, nyanya nyanya hivi hivi.
Okay. Francis,
Francis ni guy.
that's a guy. Okay. Orel ni mwanaume ama ni mwanamke?
Hata sikumbuki.
Nakumbuki.
Hata sikumbuki walai.
Uko sure?
Walai.
Okay, Alex, that's a guy. Si ndio? Philip, that's a guy. Tufanye hivi madam, tusipoteze time, juu tunajua at the end of it tutaenda tu WhatsApp. Acha tuingie WhatsApp.
Kidogo. Acha niwekee WhatsApp.
Ai,
Acha tu niwekee WhatsApp.
mbona unashinda ukichukua chukua simu yako?
Kidogo tu niwekee WhatsApp. Kidogo tu, kidogo tu. Hawa ni mabeshte tu. Hawa wengine wenye utaona hapo. It's just kitu tu kidogo.
Hao ni mabeshte.
Hawa ni mabeshte.
Okay. So madam, kwa mabeshte wake,
Simu yangu kidogo screen yake.
screen inasumbua.
Yaani mwenyewe ndo aguze. Oh, najua simu yangu, si delete kitu, najua unaangalia.
Labda mwenyewe ndo aguze.
Si delete kitu.
Okay. Sawa. So umesema hao ni marafiki tu.
Hawa ni marafiki.
Okay, madam, kwa list ya marafiki naona kuna mwenye ameseviwa Queen na amewekwa na heart emoji. Queen, is that a guy ama it's a lady?
Ai, Queen. Hebu nione.
Sio Queen hapo juu.
Ni nani?
Babe, kwani hujui Queen?
Mimi sijui Queen.
Si nakumbuka kuna time nilikuwa tumeenda na wewe kwenyu. Alafu nikapea sister yako simu. Unajua anapenda kucheza na simu yangu kama joke tu. Kama joke tu akaandika Queen. Aha. So si kitu serious.
Okay.
Mbona upatie sister yangu simu yako?
Because nilikuwa najaribu kumuimpress ndio asikuwe na nini mbaya na mimi, unanipata.
Ai, si unaweza tu ongea na yeye ajue like the kind of person you are. Sasa mimi sioni mahali simu yako kumpatia inaingilia.
But hii ni joke tu alikuwa. So unajua vile anakuanga prankster tu, kitu tu juu juu.
Ah, hata kama. Basi mbona hukuniambia?
Cause nilisahau babe, nilisahau.
Ulisahau aje? Ungeniambia hiyo time alafu mbona huku unsave?
Unafanya hadi nakuita babe, wewe wacha.
Mbona huku unsave? Basi kama ni yeye aliweka mbona hukutoa?
Nilisahau. Nilisahau. So uniamini tu nilisahau.
Ulisahau aje? Mbona huku hapana. Ai.
Okay, madam, nime search love naona imeleta kwa Queen, eh?
Eh.
Okay, nimeingia kwa chat. Chat tuone hapo juu anaambiana nini. Okay. Anaambia Queen, "I love your kisses. They are so tender." What's happening?
Hii
Ehe.
si venye unafikiria.
Pia hiyo ni yeye aliandika.
It's not how you think by the way.
Eh, bu jieleze.
Siwezi, you know your sister is younger than you. I cannot do that.
Basi explain mbona amekutumia hiyo text. Kama ni wewe umetuma, nani ametuma?
Kuna
Ni ametuma?
Ni huyu ndo ametumia your sister.
Aya, jieleze.
unajua sometimes kuna vitu role play.
Eh.
Unajua kama unajua mimi hupenda kuona anime.
Unajua kitu sielewi ni hizo ni nini mnaongea na sister yangu?
It's like kama anime
Ah ah, unajua ai.
ilikuwa mi ni character na yeye ni character.
Oh.
So
So we are like role play.
kwa nini? Kwa nini mna have hizo conversations?
But si venye unafikiria.
Mimi huwezi unajua je kitu nafikiria?
Mi nakupenda, mi nakupenda sawa.
Ah ah,
Usikue
Wa, madam,
hapana, ebu.
hivyo, usikue hivyo.
kuja ujione, come, come, come. Wa, kaka.
Ah, bro, ngoja kidogo tu, kidogo kidogo.
Ah ah, ebu.
Chill tu, wacha tu ajione.
Hebu nisaidie tu kidogo.
Zi. Ah ah, ebu.
Wacha ajione. Kidogo tu. Okay, ana picha alimtumia.
Ah, hiyo si mimi.
Ebu acha.
Hiyo si mimi nilituma.
Ni nani alituma? Si inatoka inaonyesha imetoka kwako.
Hiyo si mimi nilituma wala.
Kasi imetoka tu kwako.
Imetoka ni wewe umetuma. Na jina si ndio hiyo yenye umemsave nayo Queen?
Uko sure?
Aya, Queen akamwambia, "I like what I see." Akamwambia, "It can all be yours. Your wishes are just beyond your eyes."
Hey.
Babe.
Akamwambia, "So when are we supposed to be meeting, by the way?"
Haya, nidanganye.
Akamwambia, "Right now I'm with your sis."
Ngoja ngoja bro, tulia, tulia, tulia tu.
Eh? Ah ah. Ebu.
Mbona unafanya hivi?
Ngoja, endelea.
Mimi nasoma tu chat.
Ah ah.
Kwa bro code, bro code.
Bro code nini?
Cheza cheza tu, acha hivi.
Hakuna cha bro code. Ndio maana ulikuwa una.
Wacha nimsomee alafu nitaweka code.
Sasa niambie Queen.
Kidogo tu.
Tulia, tulia tu.
Ngoja.
Okay, sikia madam.
Eh.
Right now I'm with your sis. Akamwambia, "Okay, I understand it and I've left the house, but I'll be back in a few moments."
Ah, ah, acha acha. Bro, tulia, tulia tu kidogo.
Ebu.
Okay, sikia ule akamwambia hapa chini, "And
Eh.
Ah, ah, ah,
by the way, last night it was
Eh eh.
ah, tulia.
awesome.
Ngoja.
Last night it was awesome. Me and you. I can't even believe we had that moment together. And by the way, what are you doing to my sis?"
I think
Akamwambia, "Your sis is safe with me. Trust me. I can even have both of you as long as you stay patient and follow my flows."
Huyo si mimi, huyo si mimi, huyo si mimi,
pia hiyo ni role play.
Okay.
huyo si mimi. But acha acha hiyo bro, bro, tulia.
Role play. Ah ah. Wewe achana na simu.
Kidogo tu, kidogo tu.
Achana na simu.
Nishakupea simu, nishakupea simu.
Mimi ndio unafaa kuwa hapo unanielezea. Sijui mbona unachukua simu yako.
Siwache nimsomee. Si
Ah ah,
Mbona unachukua simu yako?
tulipitia yake.
bro code. Sasa ingekuwa ni mimi nakufanyia hivi, ingekuwa aje?
Asikufanyi namfanyia.
Si ndio? Ni mimi anafanyia favor.
Usikue hivyo, usikue hivyo.
Sasa unajua wewe unataka kuchukua tu simu lakini hutaki kuniambia ni nini inaendelea.
Okay, what are your wildest fantasies? Sister yako akamwambia, "My wildest fantasies are having sex in the beach."
Queen hata si sister yako by the
Akamwambia, "We should plan for that."
Mmeamua hadi kwenda Mombasa bila mimi, si ndio?
way. Ah, Queen si sister yako.
Mmenidanganye mmeenda getaway, si ndio?
Ah, ngoja.
Nione picha.
Okay.
Ebu ah ah.
Ngoja tu bro, bro.
Wah, kaka si uchill tu tupitie
Tulia tu kidogo.
Eh, achana.
chat in peace.
Unataka tu kuchukua simu nishasikia. Sijui unataka kuchukua simu ufanye nini?
Si, ushafanya basi kenye ulikuwa unataka.
Haya, sikia vile akamuuliza,
Sasa achana tu nayo.
Hapana, ngoja, acha amalize.
"And by the way, you're staying at our place for how long?"
Acha amalize.
Akamwambia, "I'll be leaving later this evening. So, what are your plans, by the way?" Akamwambia, "We should be meeting and maybe we can have a hangout together, then go for ice cream.
Wewe so unajua venye naongeanga.
Then after that, I go to your home."
Naongeanga hivyo. Naongeanga hivyo.
Unaona?
Unajua anasoma, si ati ni vitu anatoa like out of nowhere. Nini hata mimi
Bro, bro, acha.
Ona, ona tu madam.
ninaona. Hata mimi ninaona kitu anasoma.
Bro, acha hizo.
Aya, ona.
Acha hizo.
So, tukienda hivi
Mimi naweza explain. By the way, I can explain.
Hivi once ni ya nini?
tukienda hivi na wewe, ulikuwa urudi
Viwansi ilikuwa makucha.
Wa?
hivi,
Viwansi ilikuwa nails.
Guys, alituma V1s.
mbona anakutumia ni boyfriend yake? Mimi nakutumia nails na yeye pia kutumia nails.
Ilikuwa tu
Mbona nakutumia?
Ah, cheki madam, si kucha. Mwambie, "I love them how they look round."
Wow.
Wa, kaka.
sio hivyo, as in they were nails.
Nails za round zangu ziko round.
Okay, akamwambia, "I knew it, my boobs will turn you on.
Nails za round gani? Mbona unajua kuna nails za round?
So tell me." Okay, madam, "I knew it, my boobs will turn you on. So right now, how's the feeling or how's the weather?"
Oh, nails.
Akamwambia, "I'm on it, by the way, we should be meeting as soon as possible." Okay?
Sio hivyo. Vitu zingine by the way ukiona kuna mahali umeona nimeitisha.
Wa kaka. Kwani wewe na sister yake nini inaendelea?
Eh? Eh, mmekuwa mkiongea for so long.
Kuna mahali umeona nimeitisha.
For so long.
Sister yako nimekuambia sister yako sisi watu na role play.
Mbona mnafanya hivyo?
Alafu picha uliona nimetuma ilikuwa tu chest, unaona?
Wewe huoni ikikaa weird? First of all, tuanze kwa venye umemsave. Tuanze tu hapo.
Queen nimesema yeye ndo alisave tukiwa queen.
Mbona hukutoa?
Because I forgot.
Eh, you forgot.
I sincerely forgot.
Sasa tuseme angefanya amefanya saa hizi. Si unaweza toa hiyo saa? Mbona uliacha ikakaa?
I forgot.
Okay.
Just find better lies.
You forgot, eh?
Find better lies because I don't believe anything you're saying.
So,
I forgot.
So venye tulikuwa tunaenda hivi na wewe, ulikuwa unataka niende, then baadaye baadaye ungoje ngoje mpatane na sister yangu ikifika usiku.
Sio hivyo, sio hivyo. Mimi naweza kuambia sio hivyo. Wallahi.
Eh, hapana, acha Eh,
okay, madam, nimetafuta slip, eh? Slip naona imeleta kwa Emiliana. Emiliana nani kaka?
Emiliana nani tena?
Na Emiliana ni my cousin.
Your cousin?
Emiliana ni cousin yangu. Kumbuki Emiliana.
Sijui Emiliana ni nani.
Emiliana is my cousin.
Ujue hata mention jina inakaa hivyo.
Yo, kaka si tu transparent. Message hapa zinasema different.
Mbona unadanganya? Ushapatwa.
Emiliana ni cousin yangu. My cousin, mimi na cousin yangu tunakuanga open.
Ai.
Okay. Wako open, eh? Okay, yana vile anamwambia, "Send me a video of you at night." Akamwambia, "I'll send you, but unless you come and sleep with me." Okay? Akamwambia, "I shall come and sleep with you, but not so soon." Akamwambia, "When can it be, by the way?" Akamwambia, "Any day as long as it doesn't pass the weekend, because I'll be going to see my boyfriend." Okay? Akamwambia, "I'll come check you out."
You see, Emiliana has a boyfriend.
Mbona anataka wewe uende kwake?
Emiliana ako na boyfriend.
Okay.
Sasa si pia uko na girlfriend lakini has that stopped you?
I remember last time at the event, you told me how good you are in bed. Is it true? Akamwambia, "Of course it is. And you know what they say? Men don't talk, we do it. So give me the chance, then I'll prove you wrong." Okay. Wa?
Acha nikwambie, nimekwambia Emiliana na mimi tunakuanga close.
Wow.
So kati ya Emiliana na sister yake, who is who?
Emiliana is my cousin by the way. Acha kwanza I start from there.
Uh-huh.
Sawa.
Kazini yako mnaongea vitu zinakaa hivyo.
Acha tu nikwambie Emiliana is my cousin, sawa.
Kazini yako mnaongea vitu zinakaa hivyo.
Nimekwambia tunakuanga open.
Si mambo na kukua open, kwani wewe huoni ikikaa weird? Una imagine wewe sasa ungepata kwa simu yangu ati naongea na mtu alafu nikwambie ni kazini yangu, ungeamini?
But Emiliana ni cousin yangu. Unajua wala bado nakupenda.
Mimi hujai niambia mtu anaitwa hujai niambia mtu anaitwa Emiliana.
Ah, madam, shika tu juu sasa. Just confirm it for yourself. Labda kuna wengine.
Hebu acha.
Kidogo. Babe, so acha niji explain.
Sasa unataka kuchukua, unataka kudelete na nishaona.
Acha niji explain. Acha tu.
Ah ah, sasa si unaweza jiexplain bila kuchukua simu.
Babe, acha tu niji explain.
Sawa, jiexplain na kusikiliza, chana na simu.
Ndio sawa na.
Ni simu tu, si mimi.
Si ziko hapa? Hakuna mtu amekuja na story kutoka nje.
Sister yako alijisave Queen kwa simu yangu.
Eh.
Sister yako hata tunaweza mpigia atakwambia mimi na yeye hakuna kitu tumaifanya.
Unajua hiyo si shida.
Hata hiyo picha uliona nilituma.
Shida mnaweza kuwa mjafanya kitu.
Picha uliona nimetuma.
First of all, vile umemsave, tuanze hapo. Haya, vitu mnaongea, unaniambia role play, role play.
Ni kitu huwa tunafanya.
Siwe ni model ama wewe ni director?
Lakini sasa nikwambie, babe, unaona? Unaona
Amekuuliza tu swali mzuri.
Eh.
Wewe ni model ama ni director?
Juu sasa role play na kwani unampatia role ya nini?
sister yako na mimi hatuko hivyo close.
Eh.
Picha uliona nilituma ilikuwa dare.
Text zenu ziko dated back to so long.
Ilikuwa dare.
You've been talking a while. Si ati ni kitu imeanza hapa recently.
But ukweli yenye iko ni nini? Mimi nakupenda.
Kwa hivyo unaweza kuwa unanipenda na unapenda pia sister yangu.
Hiyo si enough. Hiyo si enough.
Si ndio? Wewe ni director ama wewe ni model?
Very simple kaka.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo venye unafikiria.
Ni aje? Ni aje basi? Eh?
Ilikuwa ni kama ni role play. Sivyo nimekuelezea hii kitu venye ilikuwa.
Role play na sister yangu. Sister yangu, ungetafuta mwanamke
Man.
Alafu hiyo picha ilikuwa tu dare.
mwingine huko nje.
It was just a dare.
Unajua kitu sielewi ni kwa nini mnaongea hivyo na sister yangu?
Explain tu kaka.
Sister, I'm just trying to be close to the family.
Family sasa wewe haya, sister yangu kutumia picha kama hizo inafanyaje ikuwe close to my family?
Sister yako alinitumia tu nails kwa viewers only.
But kaka zilikuwa round.
Nails. Sasa haya, explain hizo text zenye ziko hapo chini hiyo picha.
The nails, as in they were just the nails. Haikuwa like
Unajua unanidanganya na huoni.
sikudanganyi, I can swear to you.
Haya, so akisema zilikuwa round, ni kucha bado alikuwa anaongelelea.
Kucha.
Kucha.
Kaka, just be transparent.
Kucha.
Atakusikiza.
Unajua sasa mbona unanidanganya? Nimeshaona, sema tu kweli.
I can't attest, I don't kai.
Alafu unanidanganya na ni sister yangu. Unajua ingekuwa mtu mwingine huko, sawa. Sawa. Lakini sister yangu, unajua hata mama yangu.
Anze.
Sikudanganyi.
So unajua ni kumaanisha hizi saa zote ukikuja kwetu ni kumaanisha si mimi hata unakuja kuona.
Si unakuja kuona.
Unakujanga kuangalia ka sister yangu wako, mpangane, si ndio?
Ni wewe nakuja kuona. Sister is even younger than you. Ndafanya nini na mtoto?
Exactly, that is even the problem.
Ndafanya nini na mtoto surely?
Okay.
Basi mbona ulianza kumpasu? Mbona mnaongea hivyo? Mbona umemsave Queen?
Queen yeye alijisave.
Mbona mnapanga meetups?
Mjibu tu.
Hiyo
So yeye kujisave Queen ilikupatia go ahead.
ya kuenda na yeye ilikuwa tu joke. Ni joke.
Na kaka, ilifikaje point?
Joke. Yes, yeye anajua ni joke.
Kaka,
Sister yangu mdogo wewe. Sister yangu mdogo.
siampigie tu simu madam.
Tufanye hivi. Sasa juu wewe hutaki kusema ukweli.
Haina haja, haina haja, haina haja.
Mbona inaaja?
Mbona sasa
Utasema ukweli basi.
hiyo ndio ukweli.
Na sasa si ulikuwa umesema, si alisema tu apigiwe haina shida.
Hiyo ndio ukweli.
Sawa, leta nimpigie basi. Si ulete. Sasa ni kama hutaki kusema ukweli, hata yeye akuje aseme.
Kwa sasa hata kitu iko ni huyu dem ni mdogo wake.
Okay.
Hakuna kitu kaa hiyo mimi naweza fanya. For sure.
Lakini unajua pia wewe ujue hata kitu unasema. Unasema ni mdogo wangu, si ndio? Basi mbona unaongea naye hivyo? Venye unaongea na mimi ndivyo unaongea na yeye.
I'm just trying to be close to the family.
Haya, so ni kumaanisha pia mamangu unaongea na hivyo ama?
Jibu tu.
Juu sasa ni kama unataka kuongea na kila mtu hivyo, pia mamangu ama? Uko na namba ya mamangu?
Na namba mama.
Yeah, madam confirm.
Juu sasa wewe acha tufanye hivi.
We, wacha tu confirm guys.
Hata sistangu akuje hapa. Juu sasa juu umeamua kudanganya, acha akuje.
Si serious hata hivyo.
Si serious.
It's just
Si serious. Kwako si serious, kwangu ni serious. Juu ni sister yangu. Ungetafuta mtu mwingine na huko nje.
sister yako ndo alijisave hivyo. Hii ndo
Confirm madam,
Mbona
najua,
confirm.
hukutoa?
hii ndo najua imeileta hii maneno. Ni yeye alijisave hivyo.
Hata nikuambie, hata jina haikuwa shida until tukaona hizo text. Na hizo text unadanganya na ni kitu tunaona, ni kitu tunasoma. Mbona unafanya hivyo?
Viewans ilikuwa moja.
Sawa, ilikuwa moja. What about the text that followed? Hizo text ziko hapo chini zina explain nini? Mbona husemi hiyo part?
I think itabidi tu amepigiwa simu. Madam, unaweza weka tu loudspeaker tusikie.
Sawa. Hello. Hello.
Yes.
Mambo?
Poa.
Uko?
Beki, Beki,
Niko home.
We, nyamaza. Ebu unaweza kuja kidogo hapa kwa barabara, iko na ya kwenda kwa soko.
Beki.
Wapi exactly?
Ukuje kwa, unaona hii nyumba ya kina Brian? Hapa tu kando, kwa hii kona.
Okay. Okay, sawa.
Sawa, uharakishe.
Sawa.
Nini unashinda ukimuita, unamuita ita nini?
Si serious hivyo, si serious hivyo.
Unamuita umwambie nini? Basi mbona unamuita? Unamwambia sikuje? Unataka kumwambia sikuje?
Sijamwambia hata kitu.
Usimemuita, ulikuwa unataka kusema nini ukimuita?
Anze kaka, unajua wewe ndio unakoroga maneno inakuwa wasi.
Unajichanganya pia wewe. Ungekuwa ushasema ukweli, hii story ingekuwa ishaisha.
Sijamwambia kitu. Ukweli ni I have nothing to do with your sister at all.
Then why are you acting so defensive? Why are you being so defensive?
Why?
Haya, sasa juu ulikuwa unamuita, ulikuwa unataka kumwambia nini?
Ni kitu tu imetoka. Haikuwa hata nimuite.
Mbona unamuita? Ungenyamaza. Juu kama unajua kuna kitu umefanya, ungenyamaza.
Bro, sasa hizi ni gani?
Ni nini unanidanganya? Hata kumuongelesha nini unafaa kuwa unaongelesha?
Soma simu mimi.
Mbona unamuongelesha?
Sikudanganyi, mimi nakupenda. You are my one.
Kunipenda haijalishi, haimata sahi. Kunipenda haini convince anything sahi.
Sister yako hakuna kitu tumefanya. Sijui nikuelezea aje hii kitu ndio nisikie. Hakuna kitu tumefanya na sister yako.
Na kwa nini unadanganya basi?
Hatujawahi patana na sister yako kama tuko na wewe.
Mbona huku unsave jina?
Nilisahau, sivyo ndo nimesema?
Mbona ulisahau? Na ungetoa hiyo time aliweka? Hiyo time yenye unasema aliweka, mbona hukuweka hiyo time?
I forgot to do it. Hiyo ndio kitu na haupati.
No, if at all you wanted to set boundaries with her, unge unsave hiyo saa amesave na umkanye. But sasa si inaonekana you are also interested. Ama hata si yeye, hata akikuja ndio tutajua kama wewe ndio unadanganya ama ni yeye.
So kaka, were you interested ama?
Na ujue ni sister yangu.
Sister yake hiyo day tulikuwa kwao.
Mhm.
Ile kushika simu akajisave.
Okay.
Unanipata?
Mhm.
Sikujua venye amejisave at all. At all. Hadi tukiongea nikasahau venye alikuwa amesave.
Mhm.
Cause si kitu nilikuwa nimeweka kwa akili. Sikuwa nafikiria itakuwa big deal cause nilikuwa nadhani ananiget. Unaona? Anani trust.
Ninakuget nini? Kwani wewe huoni venye umesave sister yangu? Nakuget nini?
Nilikuwa na
Ni nini napo ya kuget?
haikuwa serious hivyo.
Wewe hebu nikuulize, brother yako upate amenisave Queen kwa simu yake. Huoni shida yoyote hapo?
Me, I trust my brother.
Ah ah, ah ah, ah ah, ah.
I, venye tu unafaa unitrust.
Haya, sawa. Sawa, sema trust. Uende kwa chat zetu uone nimemtumia V1s, alafu conversations ziko hapo after zinakaa tu suspicious. Bado utani trust? Bado utani trust?
Mjibu tu.
Na uache kudanganya.
Utamtrust kaka?
Si venye hivyo inakaa. Najua inakaa ni kama I'm cheating with her.
Unajua unanikasirisha.
It's not hata hivyo.
But you are cheating.
That is how it looks like. Kwani what do you think cheating is?
Sikia iko hivyo.
Sio ni cheating kaka juu sasa
Hiyo ni cheating.
Sio si cheating.
Alafu unasema, unajua unasema ati hampatanangi wakati siko. Unajua hadi nimeona hii time yote nina complain kuhusu wewe kutonipatia attention nini, labda unakuanga tu na sister yangu. Na kupigia ushiki.
anakupenga excuse.
Eh,
Kwa?
Sasa hiyo imetoka wapi surely?
hapana, maybe hata ndio maana nikikupigia saa zingine hushikangi.
Okay, inafaa afike tujue ukweli.
Si ndio?
Juu sasa
Nakupatia